And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
All the way from the west to the east and north. But still, the name remains. Hallelujah. Give it up for my men. Mawest!
Hai. Jamani, mapenzi yanaua. Eh? Yaani unaweza ukawa na mtu kwenye mahusiano mmekosana kidogo tu anakuambia, "Baby, rudisha moyo wako nyuma." Hivi unaweza kurudisha moyo nyuma kweli? Utoe kifuani uweke mgongoni, si utakufa? Mapenzi sio kwamba anauma tu. Alafu kwanza kwa nini tunasemaga moyo ndo urudi nyuma? Mwili una viungo vingi. Kwa nini ukikosana na mpenzi wako usimwambie baby, rudisha kitovu chako nyuma basi? Mapenzi sio kwamba anaumiza, sio kwamba anaua tu, mapenzi yanaumiza na maumivu yanatofautiana kati ya mtu ambaye yuko kwenye ndoa na sisi ambao hatujaoa. Unajua sisi ambao hatujaoa tunakuaga mapenzi yetu ni ya kubeti. Yaani ni kama una deti bomu, muda wote linalipuka, unaweza ukaachwa. Lakini watu waliooa pia na wenyewe wanateseka kuliko sisi, kwa sababu wale walishasema hawaachani na wakaapa kabisa kwamba kifo ndo kitawatenganisha. Unajua inauma sana, umekosana na mpenzi wako pale, mume wako au mke wako, unarudi jioni unamuona pale, huwezi kumwacha. Yaani wewe mwenyewe mambo ya kufa hutaki kusikia kabisa. La yeye ukimwangalia hata haumwi, hana dalili zote za kufa, unajua hapo mtadumu. Ndoa zinasumbua jamani, nyie niulizeni mimi. Nishai kukaa kwenye ndoa miaka 3. Ilikuwa ni dada yangu ameolewa, nilikuwa nakaa kwake. Ile ndoa ilikuwa inatusumbua bana. Yaani dada yangu kuna kipindi alikuwa akigombana na Shem na waza, nasema huyu dada asije akafanya maamuzi ya kijinga tukafukuzwa hapa. Sina pa kwenda. Ndoa zinasumbua sana. Unajua na watu walioko kwenye ndoa watu walioko kwenye ndoa wana uhakika wa kupendwa. Yaani wao wanapendwaga kila siku kwenye shida na kwenye raha, lakini sisi ambao hatujaoa, sisi tunapendwaga kwenye raha tu. Yaani sisi mapenzi yetu ni kama luku. Unaweka hela unapendwa, ikiisha unakaushiwa. Serious, yani inafikia mahali mpaka unaweza ukampigia, yani hamna upendo wa kweli. Inafikia mahali unaweza ukampigia bibi wako usiku simu, ukamwambia baby mambo, nimekumisi, nakupenda, usiku mwema, akacheka. Akakwambia wewe leo umekunywa pombe, niambie ukweli. Ukiwa kwenye ndoa bana, yani swala la familia, swala la watoto ni jambo la kawaida sana kwako. Yaani sijawahi kuona hata siku moja mtu kwenye ndoa afu mke wake akamwambia nina mimba wako akashtuka. Yaani inakuwa ni sherehe ile. Lakini kama hujaoa mwanamke akikwambia na mimba wako, unajua kwanza ile sauti yake sio sauti unasikia. Unasikia kama ni radi imepita masikioni. Pa, pa, pa. Alafu yani kwanza akishakwambia hivyo unamwambia unasema, anakwambia nina mimba wako. Kwanza unaweka kindege kwenye simu. Unakaa unajifikiria wewe umeshakuwa baba wa ghafla. Unajua baba wa emergency. Unasema kwa ndo nimeshakuwa baba hivi. Hizi hela nazonunua bando zote nitanunulia Pampers. Hivi nitaishije? Yaani mambo yanakuwa mengi. Alafu unajua watu waliokuwa kwenye ndoa maisha yao yanakuwa yako vizuri. Yaani hata wakiwa na stress wana mahali wanaenda wanafarijiwa. Anaenda anaongea na mke wake anamfariji anakuwa sawa. Lakini sisi ambao hatujaoa, unaweza ukawa na stress ukampigia bibi wako naye ana stress. Unamuelezea stress zako afu badala ya kufariji anakuomba hela. Unajua inauma sana hiyo. Ili swala la mahusiano bana, mimi hamna kitu kinaniuzi kama tabia ya wasichana ya kuchagua wanaume kwamba mimi nataka mwanaume wangu awe hivi, mwanaume wangu awe hivi. Mbona si tuko sawa jamani? Au tuna utofauti wanaume? Jinsia ni hiyo hiyo moja. Yaani inafikia mahali mpaka unaanza kusema hivi ni nini tena hichi? Kwa sababu wanaposema hivyo unakuta wanatufanya kwanza kama si ni bidhaa. Yaani kwa kiufupi wanaume tulitakiwa tuuzwe kama bidhaa zingine dukani. Kwa sababu wanawake si ndio wana vigezo kwamba ukiwa unahitaji mwanaume tajiri, mcha Mungu, mpole, kuna dau pale. Kwa hiyo ingekuwa ni rahisi sana kama wanaume tungekuwa tunauzwa kama bidhaa, wanawake wasingekuwa wanatulalamikia eti akwambie mwanaume gani hauna hela, unamwambia wewe ndio huna hela, ungekuwa na hela ungekuwa na mwanaume mwenye hela, angekupa hela. Wanaume tungekuwa tunauzwa kama bidhaa, ni mambo angekuwa ni tofauti sana. Yaani kungekuwa na expire date kwanza. Yaani kuna umri ukishafika unaambiwa ume expire, uruhusiwi kuwa kwenye mahusiano. Yaani ukimwona labda binti mdogo anatembea na mbaba mkubwa, lazima mkashtaki serikali, anatumia bidhaa zimeisha muda wake huyo. Maisha yangekuwa tofauti. Alafu kuna wanawake ambao hawana msimamo wale.
Afu wana pesa, ungekuta wananunua wanaume wengi wa kuwajaribu, unakuta mmerundikwa wengi. Unajiuliza sasa tununua nini sisi? Si angetuacha dukani. Unakuta mashoga zake wanakuja pale wanamwambia basi tuuzie hata mmoja, hataki. Unajua inauma sana. Haya maisha bana. Alafu kwenye swala la biashara, kwenye kila biashara inajulikana kwamba mteja ndo mfalme. Yaani mfanyabiashara anatakiwa mnyenyekee mteja, hiyo ndo sheria. Lakini shuleni hili swala haliko, sijui kwa nini. Kwa sababu wanafunzi ndo wateja, wanalipa ada. Alafu walimu ndo wafanyabiashara, lakini unakuta mtu amelipa ada, walimu wanavompelekesha. Hao wanasema hivi, wanajua biashara kweli hawa? Yaani mtu umelipa milioni 1, eti unaongea darasani unaambiwa umepiga kelele, msumbufu. Kweli? Unaamka asubuhi unaenda kufanya usafi, walimu wamelala na hawajalipa ada. Mnawadekia mpaka staff. Hivi wanafunzi wamelogwa ama ni nini? Hao wanafunzi wanachekesha. Alafu kama uniform hivi, angalia swala la uniform. Yaani kiuhalisia walimu ndio walitakiwa wavae uniform kwa sababu wao wako wachache. Wanafunzi wako wengi, ili tuwajue kabisa mwalimu akijitokeza mwingine tujue. Lakini wanafunzi ndio wanavaa uniform, sijui hawaelewi hili swala. Unajua mambo yamebadilika, alafu walimu ni wasumbufu. Imefikia mahali mpaka anakuambia wanawatuma wanafunzi wakaite wazazi kwenye kikao. Hivi unahitaji, unaambiaje mteja alete mzazi kwenye eneo la biashara? Yaani kiuhalisia wanafunzi ndio watakiwa waitishe kikao na wazazi wa walimu ili waelezee utendaji wao wa kazi ukoje, wanaendeleaje. Shule zina stress sana. Mi katika maisha ya kusoma sijawahi kuenjoy kusoma sehemu yoyote zaidi ya tuition. Unajua tuition kule? Unajua tuition ni sehemu ya tofauti sana. Yaani walimu wa tuition kwanza wabarikiwe. Naombeni makofi kwa ajili ya walimu wa tuition kwanza. Yaani walimu wa tuition ni walimu tofauti na walimu wengine wote duniani. Kwanza hawanaga hasira. Yaani unaweza ukawa darasani mwalimu anafundisha una chat na simu, hata hakuongeleshi. Akuiti mbele ufanye swali, aulizi maswali. Yaani yuko peace sana kuliko walimu wa shule. Walimu wa shule ni wakali, unaweza ukawa darasani umeshika tamaa na kwambia unaongea na nani? Naomba hiyo simu. Yaani ni kesi. Alafu walimu wa tuition hawafuatilii maisha ya mtu. Yaani wewe uje tuition, usije, utoroke, usitoroke. Wao hawana shida na wewe. Wao washapokea hela. Lakini shule za kawaida unajua kuna walimu wanafuatilia. Ushawahi kufuatiliwa na mwalimu mpaka ukawa na wasiwasi ukasema au mwalimu ni mzazi wangu, ni nyumbani wananificha. Yaani mtu anakufuatilia. Alafu tuition bana, tuition kuna mazingira mazuri ya ufundishaji. Unajua tuition hamna mtu amewahi kufeli mtihani. Yaani tuition huwezi kufeli kwa sababu mwalimu kabla hajatoa mtihani unakuta kila siku anawasisitiza, jamani hii topic mitihani inatokaga hapa, someni. Anakuja mnasolve lile paper na anawasimamia kishikaji. Unaingia kwenye mtihani usachiwi. Mwalimu anakusimamia, anaenda anakaa mbali, anarudi baada ya masaa 2. Hivi utafeli sehemu kama hiyo kweli? Thank you guys, my name is Miles.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.